OBIYO ACHIENG na mke wake, wakazi wa Musoma, wilaya ambayo ipo mkoani Mara, ukanda wa Ziwa Victoria. Hawa waliibiwa wanyama wao, na baada ya tukio hilo kufanyika, upelelezi wa polisi ulianza na wakamtia nguvuni mshukiwa mmoja. Lakini kama ilivyo tamaduni ya eneo hilo, linapotokea tukio la wizi hasa wa mifugo, linapigwa la mgambo na wanakijiji wa kijiji husika wanaitwa. Hapo wahanga wa tukio wanawataja watu ambao wanahisi kuwa hao ndio watakuwa wezi, na hapa John Yamo na mwenzake wakaingia kwenye orodha ya washukiwa wa wizi huo. Mikutano hii ni ya kawaida sana maeneo hayo na taratibu zake zinafahamika vyema na kila mtu. Baada ya majina kutajwa, wahusika huwa wanaitwa muda huo huo mbele ya kadamnasi na kupigwa maswali ya muhimu, ambapo baadaye hupigiwa kura na raia, na kura hizo zinaamua endapo raia wameona umetenda kosa ama la. Kwenye kesi yetu, John Yamo na mwenzake waliponea kwenye tundu la sindano, na baada ya upembuzi yakinifu, hadhara iliona kuwa hawana hatia na hivyo kuwalima faini OBIYO ACHIENG na mke wake ya shilingi 50 za Kitanzania. Hii ilikuwa miaka ya 1969, ambapo kwa wakati huo na hata sasa ukikutwa na hatia kwenye mikutano hii kuna kufungwa, kupigwa faini, kutengwa ama kufukuzwa kwenye kijiji chako. Baada ya bwana na bibi Obiyo kupigwa faini hiyo ili kufidia kuchafuka kwa majina ya John na wenzake, wakakata rufaa District Court, ambapo huko maamuzi haya yalifutwa na kutupiliwa mbali. Na kutokana na kutoridhika, John na mwenzake wakaenda mahakama ya mwanzo kufungua kesi ya defamation against OBIYO ACHIENG na mke wake mwaka huo huo 1969. Hapa mahakama ya mwanzo, John Yamo na mwenzake walifungua kesi wakidai fidia ya shilingi 1000 za Kitanzania, ambapo huko mahakama ya mwanzo walishinda kesi, japokuwa fidia ilipunguzwa mpaka shilingi 400, na hapo Obiyo na mkewe wakakata rufaa tena mahakama ya wilaya, na huko walishinda kesi, swala ambalo ndiyo lilisababisha rufaa ikakatwa mahakama kuu. Maamuzi ya mahakama kuu yalikuwa hivi: hoja ya kwamba mshukiwa mmoja alikuwa tayari katiwa nguvuni na polisi haitoshi kueleza kwamba wahanga wa tukio hawakuwa na haki ya kufikiri, kuwaza na kutambua kuwa kuna kuwepo kwa wezi wengine baina ya jamii iliyopo nje, na kwamba utaratibu uliofanyika na mwenyekiti wa mtaa kuita kikao na kuwahoji maswali suspects ni swala la kawaida na ndiyo inatumika eneo hilo mara zote kwenye matukio kama hayo. Na mahakama hapa inashangazwa na hali ya kuwa wakazi wa Musoma wanaleta mashauri kama haya mbele ya mahakama wakati wanajua fika utaratibu huo unavyofanyika ni wa kawaida na ndio huwa hivyo siku zote, na kusisitiza kuwa wanapaswa kujiona wenye bahati sana kwa kuwa washukiwa wengine wa wizi huo wako rumande kwa miezi sasa wakiendelea kuchunguzwa na jeshi la polisi. Hapo John Yamo na mwenzake wanashindwa shauri lao na kesi inaamuliwa upande wa OBIYO ACHIENG na mke wake. Na hii ndiyo kesi ya John Yamo and another versus OBIYO ACHIENG and another.